Ndugu zangu, ujumbe wetu wa leo unasema nguvu ya imani katika Kristo. Naomba uandike, mtu wa Mungu, nguvu ya imani katika Kristo. Nguvu ya imani katika Kristo. Nguvu ya imani katika Kristo. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nguvu ya imani katika Kristo ndio ujumbe wetu wa leo. Nguvu ya imani katika Kristo. Nguvu ya imani katika Kristo. Leo tunakwenda kutazama njia baadhi za kufahamu nguvu ya imani katika Kristo. Njia za kufahamu nguvu ya imani katika Kristo. Watu wa Mungu, nataka niseme na kanisa leo kwa namna imani ambavyo inaweza ikafanya kazi, nguvu ya imani inavyoweza kukuunganisha na Mungu. Na kitabu hiki aliandika ni Mathayo, ndiye mwandishi wa kitabu hiki cha Mathayo. Sasa watu wa Mungu, nakumbuka kipindi baadhi miaka imepita, wakati Mungu ameniita, nilikuwa nimetoka taifa fulani, nimeingia taifa letu la Tanzania, nikakaa kwa muda fulani. Sasa wakati nataka kuondoka, ikatokea tatizo fulani kwenye familia, nikabidi nibebe pesa yangu ya nauli au fedha kwa lugha nyingine, kiasi nilichokuwa nacho cha kulitoa taifa la Tanzania kwenda nchi nyingine. Nikabidi nisaidie huyu mtu katika familia ambaye alikuwa na shida, na ile shida ni ya muhimu sana. Kwa kuwa nimemwamini Mungu, nikabidi nibebe zile fedha nikawape wanafamilia wakatatue lile tatizo kwenye familia. Nikabaki kwenye mfuko wangu na shilingi 3,000. 3,000. Najiuliza nitafanya nini kutoka nchi ya Tanzania kwenda taifa lingine, na taifa lile naingia na passport. Je, kweli ilifika mahali nikapata mshtuko kwenye imani yangu, nikajiuliza maswali mengi, nisaidie mwanafamilia au nisimsaidie? Nisaidie mwanafamilia au nimwache? Lakini kwa sababu nimemwamini Mungu, nikaamua nitoe zile fedha. Shilingi 3,000 zinanitoa kwetu kwenda mjini Bukoba, tauni ya Tanzania. Hapo sijafika nchi nyingine. Lakini nataka niseme hivi, pamoja na kuwa nasikia kusita kufanya kile, nikabidi nimwombe Mungu neema asimame katika imani yangu isije kanigharimu. Bwana akaniwezesha, nikasafiri kutoka Tanzania hadi taifa lingine. Zile 3,000 zilishia Bukoba, lakini kwa sababu imani yangu iliniambia kwamba Kristo anaweza akanisafirisha kunitoa Tanzania na kunipeleka taifa lingine. Nilipofika kwenye ukaguzi wa boda, nikaomba passport, nikatoa passport. Na ninamshukuru Mungu, Bwana alinisimamia, Bwana alinisaidia, nikavuka kwenye mpaka wa nchi tofauti na Tanzania, nikaingia mji mkuu wa nchi hiyo nyingine, na Mungu akaniwezesha. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu wana kanisa na wana TAG, kwa neema ya Mungu ambayo ameiachilia katika misingi ya imani ya Kristo. Sasa tuone sababu ambazo zinamfanya mtu asiweze kutambua nguvu ya imani. Yapo mambo kadha wa kadha ambayo yanaweza yakamfanya mtu katika maisha yake asitambue au asijue nguvu ya imani kuwa ni tatizo, kutokutambua nguvu ya imani kwamba ni tatizo katika maisha yake. Wapo Wakristo wengi katika ulimwengu wa leo wamemwamini Mungu katika imani nzuri mwanzoni, imefika mahali wanapoona vitu vinatokea vizuri, imani zao zinapaa, zinapwaya. Wanamwacha Mungu kwa sababu ya vitu, wanamlinganisha Mungu na pesa, wanamlinganisha Mungu na majumba, wanamlinganisha Mungu na mali zao. Huyu kaka kujua kwamba imani yule mama yake aliyekuwa ameichukua kwamba ilikuwa ni imani, ni nguvu ya Kristo, na waliomba kanisani madhabahu, na Mungu akapitia imani hiyo akafanya kwa matendo makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili linalofanya watu wengi katika ulimwengu wa leo na makanisa, baadhi ya watu ndani ya makanisa au ulimwengu wa leo, jambo la pili linalofanya watu wasiweze kutambua nguvu ya imani katika Kristo, jambo la pili, kuwaza mabaya juu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Kuwaza mabaya juu ya Yesu. Watu wengi wameokolewa na Bwana, watu wengi wamepona na Mungu, watu wengi hawajapokea miujiza. Wengine wakati mwingine wanawaza mabaya juu ya Kristo. Kwa hiyo kumwazia Mungu mabaya ni chanzo kimojawapo ambacho kinasababisha watu wa Mungu wengi ulimwengu wa leo wasitambue nguvu ya imani katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Wengi sana. Si kwamba Mungu hayupo, Mungu yupo tangu mbingu zinaumbwa, kuanzia kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza, yale matukio sasa yanaumba, Mungu anaumba kwa taratibu. Mungu yupo kufanya juu ya maisha yako. Yawezekana hata ndugu yangu upo hapa, kuna mahali ambapo umefika mahali imani yako imekata tamaa. Mungu aliwaita watu wamtumikie kwa nguvu ya imani katika Kristo, lakini wengine wamejikuta kwenye hali hizi tatu ambazo nazitaja. Hali ya pili imesema kuwaza mabaya juu ya jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Wanamwazia Mungu mabaya, wanamwazia Mungu mambo yasiyo. Mtu anaweza akaingiwa na mawazo ya kuwaza mabaya, ya kuwaza mambo yasiyo juu ya Yesu. Ndugu zangu, ukisoma kile kitabu cha Mathayo 27 ule mstari wa 39, Biblia inasema nao walipokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakasema, huyu ndiye aliyelivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu. Ewe mwana wa Mungu, jiokoe mwenyewe. Yesu wakati anaenda msalabani Golgotha, hawa Mafarisayo na Wayahudi waliomwazia Yesu mabaya, Bwana asifiwe sana, wakaanza kumtukana Yesu, wakatukana, wakawaza mabaya mioyoni mwao, wakasema kama alisema hanao uwezo wa kulivunja hekalu kwa siku tatu na kulijenga kwa siku tatu, mbona hawezi kujiokoa? Wakamdharau Yesu, akamwazia mabaya. Yawezekana wakati mwingine hata wewe leo una maisha ambayo umefika, imani imeshuka viwango, unawaza mabaya. Watu wengi wameanza vizuri na Kristo, watu wengi wameitwa watumishi wa Mungu. Yesu aliwaita wakihubiri vizuri, lakini wamefika mahali kwa sababu ya maisha wakaanza kuwaza mabaya kwamba wanahubiri hawaoni magari, hawaoni pesa. Wameamua sasa kuwaza mabaya juu ya Kristo. Bwana asaidie sana. Wameanza hata mahubiri mengine tofauti, wameanza njia zingine tofauti, wameanza kutumia vitu ambavyo havifai katika imani. Imani, kumbuka jumbe yetu nasema nguvu ya imani katika Kristo. Wengi wameitwa vizuri, wengi walihubiri na miujiza ilikuwepo. Nakumbuka miaka iliyopita, miaka baadhi, mtumishi wa Mungu akiwa Bukoba miaka ya 94 anahubiri Injili, amejifunga mkanda ni kama ya mgomba, anahubiri Injili, hakuna chakula. Wamehubiri, wamefunga huko mlimani, mchungaji anatoka mlimani, hakuna chakula, hakuna chochote. Akasahau kwamba ndani ya nyumba ana mafuta. Yeye alipotoka mlimani akaingia kwenye shamba moja, mama mmoja akamwambia mchungaji, sisi hatuna cha kukupa, ila kuna ile miogo mchungu ya kutengeneza uganga. Bwana asifiwe sana. Yule mchungaji kwa imani, nguvu ya imani, ametoka mlimani akaingia kwenye shamba lile la miogo michungu, wakachuma ile miogo, wakachimba, wakaitokosa ile miogo. Sikiliza nguvu ya imani katika Kristo, sema amina. Nazungumza nguvu ya imani katika Kristo. Mwamini, unapokuwa na nguvu ya imani katika Kristo, unapata uponyaji, unapata uzima, unapokea baraka, kwa sababu nguvu ya imani inatenda kazi katika mwamini anayetambua hiyo nguvu ya imani katika Kristo. Yule kaka baba mtumishi wa Mungu, wakachimba miogo na washirika, wakachemsha, wametoka mlimani michungu, wanawazo wanaenda kula miogo michungu. Walipoanza kula chakula ni kitamu, wakala wakashiba, wakaendelea na Injili. Siku nyingine wakaenda kupika miogo, mchungaji akaingia kwenye jiko, anadhani ana mafuta ya kumbe hamna. Lile dumu lilikuwa limejaa maji ya kupikia ya kawaida ya kunywa lita 5. Yule mchungaji akabeba maji yale akamimina kwenye stove, akawasha yale maji akawaka, yanapika chakula kikaiva, ameshakula na anagundua kwamba amepikia maji. Nguvu ya nini? Nguvu ya imani. Inua mikono yako juu, weka juu, sema: E Bwana Yesu, nipe nguvu ya imani katika Yesu Kristo, nikasimame kwenye misingi ya nguvu Ya imani. Piga Yesu makofi mengi. Ndugu zangu, jambo lingine.